Mazigizaga, mazigizogo, mazagazua. It's your boy Mosese the Storyteller. Na leo mnaona niko na hey, gari kubwa man. Sijui kama mimi ndio naona peke yangu ama pia nyinyi mnaona. Anyway, wacha atuambie Kenyans anaitwa nani ama ni aje? Hebu ambia Kenyans unaitwa
Hello guys, Margaret Ochari, all platforms.
Margaret Ochari.
Yeah.
Magi Magi.
Yeah.
Unakwanga hivi kila siku ama ni leo tu?
Kila siku.
Kila siku. Kuna secret? Kuna secret ya kukaa hivi? Unajua kuna mademo wanaweza taka kukaa tu hivi. Na kuna maboy wanataka eh?
Secret.
Hakuna secret? Let's go straight to the point. Unajua kitu inaitwa sex?
Sex.
Yeah, sex.
Sex.
Songea usiende mbali. Sex, unajua sex?
Mm.
Ehe, sex ni nini? Unajua kuna Kenyans hawajui sex ni nini.
Sex.
Usiogope, iseme tu vile wewe unaifeel.
Sex.
Ama sex is just sex. Songea tu usiogope.
It's just sex.
It's just sex. Okay. Reason why nakuuliza hivyo ni juu of late research imefanyika and teenagers from the age of 15 to 19 ndio wana contradict HIV, STIs na other diseases za sexual intercourse, eh?
Hmm.
Na reason why ni juu wana do unprotected sex ndio inalead hizi vitu zote. Una feel wazazi wanafaa waongeleshe watoi wao about sex? Do you think it's okay mzazi akiongelesha mtoto wake msichana ama boy about sex?
Yeah, it's okay because they need to protect themselves. Ndo at least wasipate hizo infections.
Ah, hiyo ni fiti, si ndio?
Yeah.
Ndio wasipate hizo.
Yeah.
Ah, nice one, napenda hivyo. So unapendaje sex? Raw ama na CD?
Okay, mi napenda raw.
Oh my, oh my. Amesema napenda. Usiende mbali, songea, don't run away from me. Okay, wewe unapenda raw.
Mm.
Unajua kutumia CD?
Najua kutumia CD but huwa si feel poa nikitumia CD.
Ukitumia CD. Hujaiona maybe unaweza pata patana na kucheat na maybe akulete kanini nini kama dudu.
Ka infection, ka STI.
So ina depend ni nani unaenda naye raw, yeah.
Ehe. Ni nani? Ah, so ina depend ni nani.
Eh,
Hebu tuambie your favorite sex position.
my favorite.
Oh my God, damn. Hey. Guys, if you know, you know. If you don't get it, forget about it. Anyway, songea hapa, songea hapa hivi. So, since unajua kutumia CD, tunaweza funza Kenyans kutumia CD.
Mm.
Unaweza nionyesha video mai. Shikia. Shikia hapa, usiogope. Usiogope. So leo hapa niko na CD na nataka tufunze Kenyans. Shikilia hapa hivi. Tufunze Kenyans kutumia CD.
Eh, eh.
Yeah. So CD wewe unajua vile inatumika, si ndio? Nitakupea mjulu lakini sio yangu, sio original. Kuna yenye nimejibebea hapa.
Yeah.
Kuna yenye nimejibebea hapa. Ah, yeah, I guess this one can work very good.
Eh.
Alafu nikushikia hapa hivi. So unaweza funza wase kutumia CD video mai. Unaweza kushikia pia.
Eh, sijui ka najua.
Hebu try, try. Nipe. Ehe. Ooh. And that's all. Hey.
Yeah.
Wow. Wow. Ehe. Hii, mbona umefanya hivyo? Songea karibu.
Ndo at least time ya sex isibust.
Ehe. Is best.
Yeah.
Ah. Any reason? Any other reason?
Oh, no, no.
No, no. Ah, nishikie hapa. Nishikie hapa nikuonyeshe. So umefanya tu poa, but let me show you one thing, eh.
Huh?
Ukitumia condom, the first thing, wewe ukienda kwa duka ukinunua kitu, unaangalianga expiry date?
Eh.
Hujaangalia expiry date ya hiyo condom au hujaangalia?
Sasa ni wewe umenipea, nilijua haija expire.
Eh? Ulijua tu haija expire and that's how mtaani tu fanya. Unaelewa? Ukienda pale kwa duka unachukua mkate, no expiry date kuangalia, alafu boom, unaelewa?
Ah.
Unaingia, unapata labda ni ya 2019 na tuko 2023. So the first thing unafanya na condom, unaangalia expiry date.
Mm.
Kama hii inasema ni 2024.
Expiry date.
Unaelewa?
Oh.
Si unaona 2024? So alafu inavalishwa, hii ni Male condom.
Eh.
Tuko na female condom na male condom.
Male condom.
So hii inavalishwa kwa erected penis. Erected penis ni gani? Mjulu imesimama.
Imesimama.
Nice one. So mjulu imesimama. So ukishaangalia expiry ile, make sure iko kwa condition poa, isikuwe ni ile imetembelewa na wale, imepigwa na jua, nini nini, unaelewa? Hadi inakaa ni kama ime expire na haija expire. So unaona?
Yeah.
So ukishaangalia expiry date, condition poa, kuna hizi part mbili, kuna hii zigzag na kuna hii straight. So inararua na hii part ya na niliona ulirarua nayo, inakuwa rahisi kurarua.
Zigzag.
So unaona?
Eh, au struggle.
Ukifanya hivi na basi inateremka yenyewe. Ukitoa ndani unatoka kitu kana hivi kamnyonyi, si ndio?
Yeah. Yeah.
So haka kamnyonyi, ukishatoa haka kamnyonyi, tulisema inavalishwa kwa erected penis.
Julius.
Ukishaekelea hivi, unashikilia hiyo part vile ulifanya and then una roll mpaka place inafaa ifike, si ndio? And then hii part si ya kusaidia condom isibust peke yake. During sex, sisi jamaa ana release sperms anamwaga, si ndio? So sperms zinafanya nini? Zinakuja hapa hivi.
Eh, hapo ya.
Unaelewa? So and then ukishamaliza unaitoa hivi. Make sure unaitoa hivi.
Eh,
Mbona tunaitoa hivi? Ndio? Ndio sperms zisifanye nini? Simwagike.
zisimwagike.
Si ndio? You get it? Nice one, napenda. So alafu unaidispose kwa pit latrine, ile choo ya shimo, ama kwa dustbin mahali watu hawawezi pata.
Eh.
What do you feel? Unafeel aje about hiyo information yote, unafeel aje? Iko fine ama tufai ama tuachane tu na tusifunze Kenyans?
Hapana, this is a good information. In fact, I'm happy about it. Yeah, at least
Kuna msee yako anajua kutumia na ashajua sahi.
amejua. Yeah.
Nice one. Unaweza ambia nini ma teenagers wenye wanakula na bila CD huku nje na wanapata mimba za mapema, unplanned na STIs na HIV?
Oh, mi naweza waambia watumie protection to avoid infection.
Watumie protection to avoid infection na HIV na unwanted pregnancy.
Yeah. Pregnancy, yeah.
Wanaweza kupata wapi? Magi. Wanaweza kupata wapi? Hebu waambie.
Kunipata like platform ama yeah, Margaret Ochari, all platforms.
Platform. All platforms.
Yeah, TikTok, IG, yeah.
Nice one. Waambie wa subscribe to Heroes Entertainment 254. Waambie wa subscribe.
Subscribe to Heroes Entertainment 254.
Nice one. And it's your boy Mosese the Storyteller. Instagram, Twitter, Facebook, everywhere. Na YouTube ni Heroes Entertainment 254. Make sure una subscribe for more videos. Until next time, kaboom.